Daktari feki akamatwa hospitali ya Amana. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana inamshikilia daktari feki aliyejulikana kwa jina moja la Musa aliyetaka kuwatapeli wagonjwa katika hospitali hiyo. Akizungumza tukio hilo, mganga mkuu mfawidhi wa hospitali hiyo Daktari Bryson Kiwelu alisema majira saa 10 jioni wamemkamata mtu huyo alijifanya daktari alipotaka kuwatapeli wagonjwa, akijifanya kuwa yeye ni daktari wa hospitali hiyo. Mgonjwa mmoja aligundua kuwa daktari huyo ni feki, ndipo akaamua kuujulisha uongozi wa hospitali ya Amana, na daktari huyo feki alikamatwa na jeshi la polisi na kuwekwa chini ya ulinzi. Aidha, daktari huyo feki aliwahi kukamatwa mwaka jana Agosti 30 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana inamshikilia daktari feki aliyejulikana kwa jina moja la Musa aliyetaka kuwatapeli wagonjwa katika hospitali hiyo. Hatimaye Sugu atoa kauli Tundu Lissu aachiwe bila masharti yoyote. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu ametaka mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu aachiwe bila masharti yoyote, kwani Tundu Antipas Lissu sio mhaini. Akiongea kwa njia ya mtandao, Sugu amesema kesi hiyo inamaliza pesa bure pamoja na kuendelea kuleta taharuki kwenye taifa na kufanya Tanzania kuandikwa kwenye vyombo vya habari vya kimataifa na kuiwekea doa taswira ya Tanzania duniani kote. Kwa upande mwingine, Mr. Sugu amesema wananchi wana haki ya kuchagua viongozi wao kidemokrasia na sio kuwekewa viongozi wasiowataka, na kusisitiza kuwa kitendo cha wananchi wengi kutojitokeza kupiga kura katika chaguzi zilizopita ni ishara ya kupinga mfumo wa kisiasa usiozingatia mageuzi ya kweli. Mbunge huyo wa zamani wa Mbeya mjini ametoa wito kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC kulitilia maanani jambo hili na kufanya mabadiliko ya kisheria ya uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025, na kusisitiza kuwa sasa ni wakati wa kufanya uchaguzi wa haki usiopindapinda na kuwapa nafasi wananchi kuwachagua viongozi wanaowataka ili kuendelea kudumisha amani, utulivu na kulijenga taifa kwa ushirikiano wa Watanzania wote. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi maarufu kama Mr. Sugu ametaka mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu aachiwe bila masharti yoyote, kwani Tundu Antipas Lissu sio mhaini. Zitto Kabwe atoa kauli Mpina atawafungulia makanisa yenu. Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema mgombea urais wa chama hicho Luhaga Mpina ndiye anayestahili kuwa mkombozi wa wananchi na hata wale waliofungiwa makanisa kukosa haki ya kuabudu atawafungulia makanisa yao. Akizungumza mbele ya wananchi wa Mwandoya jimbo la Kisesa mkoani Simiyu, Zitto Zuberi Kabwe amesema kwa sasa Chama cha Mapinduzi CCM kimekubali kuruhusu ubadhirifu mkubwa na kurejesha kwenye mifumo waliokuwa wakifanya vitendo vya ufisadi. Ni taarifa kutoka huko Kisesa. Hatimaye kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema mgombea urais wa chama hicho Luhaga Mpina ndiye anayestahili kuwa mkombozi wa wananchi, hata wale waliofungiwa makanisa na kukosa haki ya kuabudu atawafungulia makanisa yao. Hatimaye Luhaga Mpina atoa kauli, nimefukuzwa ubunge kwa kuwapigania. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema kuwapigania Watanzania na wanakisesa ndiyo sababu ya kutoteuliwa kugombea ubunge. Mgombea Luhaga Mpina akizungumza na wananchi wa Mwandoya jimbo la Kisesa mkoani Simiyu, Luhaga Mpina amesema chama hicho kimegeuka kuwateua ndugu wa viongozi wa wabunge na kuwaacha wapigania wananchi. Ni taarifa kutoka huko Kisesa. Hatimaye mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema kuwapigania Watanzania na wanakisesa ndio sababu ya kutoteuliwa kugombea ubunge. Akizungumza na wananchi wa Mwandoya jimbo la Kisesa mkoani Simiyu, Luhaga Mpina amesema chama hicho kimegeuka kuwateua ndugu wa viongozi kuwa wabunge na kuwaacha wapigania wananchi.
Vikao kuamua wabunge CCM kuanza Agosti 21. Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa taarifa kuwa ratiba vikao vya kitaifa vya chama vitakavyofanyika chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo kikao cha kamati kuu halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kitafanyika Agosti 21 mwaka 2025, kikifuatiwa na kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM 4 kitaifa kitakachofanyika Agosti 23 mwaka 2025. Taarifa iliyotolewa na katibu wa itikadi uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa CPA Amos Makalla imesema ajenda vikao hivyo itakuwa ni uteuzi wa wagombea ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa viti maalum, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi viti maalum, na vikao vyote vitafanyika jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa taarifa kuwa ratiba ya vikao vya kitaifa vya chama vitakavyofanyika chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kitafanyika Agosti 21 mwaka 2025, kikifuatiwa na kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM NEC Taifa kitakachofanyika Agosti 23 mwaka 2025. Hatimaye hakimu kuamua kesi ya Lissu kuwa mbashara. Haula. Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu inatarajiwa kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku ikiwa imepanga kutoa amri kuhusu kurushwa mubashara kwa maelezo ya mashahidi katika kesi hiyo. Pia hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga anayesikiliza kesi hiyo alisema upande wa jamhuri utamsomea mshtakiwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu maelezo ya kesi, yaani komito, ili kesi iweze kuhamishiwa mahakama kuu kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. Hatua hiyo inakuja kufuatia uamuzi uliotolewa na mahakama kuu wa kubariki mashahidi ambao ni raia katika kesi hiyo kuficha ili kulinda usalama wao. Itakumbukwa kuwa Agosti 13 mwaka 2025, wakili wa serikali mkuu Nassoro Katuga alikumbusha mahakama juu ya uamuzi wa mahakama kuu uliotolewa Agosti 4 mwaka 2025 ambao ulitolewa amri mbalimbali sita ikiwemo vyombo vya habari kutoruhusiwa kutangaza mubashara taarifa za mashahidi ambao ni raia, yaani komito, na ushahidi wakati wa usikilizwaji wa kesi hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu inatarajiwa kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku ikiwa imepanga kutoa amri kuhusu kurushwa mubashara kwa maelezo ya mashahidi katika kesi hiyo. Pia hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga anayesikiliza kesi hiyo alisema upande wa jamhuri utamsomea mshtakiwa Tundu Antipas Lissu maelezo ya kesi, yani kominto, ili kesi iweze kuhamishiwa mahakama kuu kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. Hatimaye Chadema wafika mahakamani kuhusu kesi ya madai. Viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefika katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi ya mgawanyo wa rasilimali inayokikabili chama hicho. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanakabiliwa na kesi hiyo ya madai yenye nambari 8323 ya mwaka 2025 iliyofunguliwa na baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kutoka Zanzibar. Kesi hiyo ipo mbele ya Jaji Hamidu Mwanga ambaye anatarajiwa kutoa uamuzi kufuatia maombi mapya yenye nambari 14982 ya mwaka 2025 yaliyowasilishwa na wajibu maombi wakiomba mahakama itengue amri zilizotolewa na mahakama hiyo Julai 10 mwaka 2025. Amri hiyo iliyoruhusu zuio kwa walalamikiwa kutojishughulisha na shughuli zozote za kisiasa na pia ikawazuia wao binafsi, mawakala wao au mtu yoyote atakayefanya kazi kwa maelekezo au kwa niaba ya kutumia mali za chama hicho mpaka kesi ya msingi itakapoamuliwa. Walalamikiwa hawakukubaliana na uamuzi huo, hivyo wakafungua shauri la marejeo lenye nambari 14982 la mwaka 2025 wakiiomba mahakama hiyo irejee kisha iondoe amri zake hizo wakidai kuwa zilitolewa visivyo halali, ambapo zilisikilizwa Agosti 7 mwaka 2025. Jaji Mwanga baada ya kusikiliza pande zote mbili alipanga kutoa uamuzi wake, na ndiyo yatatoa hatima ya chama hicho kuendelea na shughuli za siasa na kutumia mali zake wakati wa kesi ya msingi itakapoendelea au kutoendelea na kifungu hicho mpaka kesi hiyo itakapoamuliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefika katika Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi ya mgawanyo wa rasilimali inayokikabili chama hicho. Chadema wanakabiliwa na kesi yenye nambari 8323 ya mwaka 2025 iliyofunguliwa na baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kutoka Zanzibar.